Shetani alivyoingia ndivyo ninavyoamuru kumtoa saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, kwa damu ya mwanakondoo Yesu. Pamoja naye huyu binti, uko pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Simama ee Bwana, mtetee katika udhaifu wake, mtetee katika kila eneo. Jina lako Yesu litukuzwe. Tembea naye, mguse, sema naye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeomba baraka, nimeomba mafanikio juu yake, na Bwana ukamkomboe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema na wokovu ndani ya mtoto wako. Ee Bwana, nimeomba mafanikio, nimeomba kufaulu, nimeomba kufanikiwa, nimeomba kufaulu, nimeomba kufanikiwa, nimeomba kufaulu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto ulao ukaguse. Wewe ni Mungu isiye melala. Asante kwa kuwa ni mwema. Ninamwombea huyu binti, kamfanikishe. Kitabu cha pili cha Samuel ile sura ya 21 mstari wa kwanza hata ule wa 10. Maandiko yanasema mahali pale kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wana wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao wa Gibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hawa Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mutakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathan mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathan mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya, alimzalia Sauli Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholati. Akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7. Siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Mstari wa 10 na wa mwisho. Naye Rispa binti Aya akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Haleluya! Hili ni neno la Bwana likizungumza habari za njaa. Hebu mshike jirani yako, mwambie njaa mwanangu. Mshike tena, mwambie njaa mwanangu. Mwambie njaa inatesa mwanangu. Mwambie njaa inaumiza mwanangu.
Mwambie njaa inavuruga mwanangu. Yaani unaweza ukalala mpendwa usiku kama ujala, usingizi hauji. Njaa inauma. Na wengine wakasema vidonda vya tumbo vinatokana na njaa. Maana njaa ikiuma inaharibu kila hatua zako. Njaa inaharibu mwelekeo. Njaa inakufanya usiwe na akili timamu. Kama unafikiri mimi mwongo, basi hujawahi kuumwa na njaa. Waliowahi kuumwa na njaa hakuna kitu kinachoendelea mpaka akila. Na wengine wakiumwa na njaa na vichwa vinauma. Wakiumwa na njaa matumbo yanauma. Wakiumwa na njaa wanapepesuka, hawawezi kutembea vizuri kwa sababu ya njaa. Hebu mwambie tena rafiki yako, njaa mwanangu. Njaa inaumaga. Na ukiona watu wanahangaika usiku na mchana, wanaogopa njaa. Ukiona watu wanafanya kazi za ulinzi usiku kucha, analinda jengo la kanisa, analinda kitu kilichopo kanisani, ujue anaogopa njaa. Hakuna mtu anayeogopa chochote isipokuwa njaa. Hizi nyumba zinazojengwa zinajengwa in access. Pesa iliyozidi ndio inayojenga nyumba. Hakuna mtu anayejenga nyumba wakati hajala. Hakuna mtu anayeoa wakati hana uhakika wa kula. Hakuna. Tumetangaziwa hapa ndoa zitafungwa mwezi huu na mwezi ujao, ni kula tu. Lakini hakunaga anayeoa wakati hana uhakika wa ndani watakula nini. Hakuna. Njaa mwanangu. Njaa inaleta aibu mtaani. Ukikosa kula unakuwa na aibu. Ukikosa kupata mboga, ugali, ukikosa kupata wali, njaa inapokuuma ndani unaona aibu hata kukaa na mke wako. Na ndio maana mwanaume atatafuta kazi yoyote, na wengine wamejitolea, wametafuta na kazi za uwizi na ujambazi kwa sababu ya njaa. Hebu sema tena, njaa mwanangu. Wengine kwa sababu ya njaa wanafanya kazi za ajabu. Wengine kwa sababu ya njaa wamekuwa wakikaa mtaani, wamekuwa ombaomba. Sio walemavu, lakini wamekuwa ombaomba. Nini? Wanaogopa njaa. Haleluya, haleluya. Daudi katika zama zake za utawala, kwenye kitabu tulichosoma, wakati amekuwa mfalme wa lile taifa, taifa lililokuwa limetanguliwa na mfalme mwenzie, baba yake anaitwa Sauli. Sauli alikuwa amewaua watu wa kabila la Wagibeoni, alikuwa amewaua watu wengi, amemwaga damu. Kwa sababu ya mauaji yake, taifa likaingia kwenye taabu, taifa likawa na njaa, taifa likapata shida. Ndipo siku moja, kwa muda wa miaka 3 hakuna mvua, hakuna mvua, ni kiangazi, ni jua kali, limeharibu kila kitu, mbegu zimeharibika, mazao yote waliopanda yameharibika, inawezekana na vyakula vyote walivyovitunza vikawa vimeisha, njaa imepiga taifa lile. Ndipo akaenda mbele za Mungu, akaugeukia uso wa Mungu, akasema, Ee Mungu, ni kitu gani nimekosea kwenye utawala wangu? Jambo gani halijakaa vizuri? Oh, Mungu akamsemesha akasema, sio wewe bali ni baba yako aliyetangulia. Maana baba yako aliwaua wa Gibeoni, aliwaua wa taifa lingine, alimwaga damu zao, na ndiyo maana na Mungu mimi nimepiga hilo taifa kwa sababu ya baba zako. Kuna mtu mwingine anapitia kwenye shida aliyo nayo, sio kwa sababu amekosea, ila kwa sababu ya waliotangulia, kwa sababu ya waliosimama kabla yake. Wafalme waliotangulia wameleta laana kwenye nchi unayoishi, wameleta laana kwenye nyumba unayoishi, wameleta laana kwenye eneo unalokaa, kwa sababu ziko laana waliziachilia. Waliua watu kwa kuwaloga, waliua watu kwa kuwasingizia, waliua watu kwa kuwapeleka magerezani.
Ndipo Mungu anamwambia, sio wewe Daudi, ni baba yako Sauli aliwaua Wagibeoni. Daudi anaenda mbele za Wagibeoni, anawauliza, niwatendee nini ili mvua inyeshe? Niwatendee nini ili niweze kufanikiwa? Niwatendee nini ili hapa mahali pawe na baraka? Anapowauliza Wagibeoni, Wagibeoni wanasema sio swala la fedha, wala sisi hatutaki tulipe fedha, bali ni swala la baba yako. Baba yako aliwaua watu wetu, aliwaua Wagibeoni, hivyo watoe watu 7 tuwatundike, tuwaue, kwa maana nyingine tulipize kisasi. Daudi anapokaa anatafakari, anaona hili jambo ni Sauli aliyefanya. Na Sauli alimzaa mtoto wake anaitwa Yonathan. Yonathan alikuwa ni rafiki wa Daudi, pete na kidole. Yonathan amemuokoa Daudi asiuawe na Sauli, maana hata Daudi angekuwa alishauawa, lakini Yonathan akasaidia kumuokoa Daudi. Haya, siku hiyo hawa watu wanasema kwenye nyumba ya Sauli, Wagibeoni wanamwambia Daudi, kwenye nyumba ya Sauli uwatoe ndugu zake tuwaue ili tulipize kisasi. Daudi anakaa anatafakari, anasema nikimtoa Yonathan itakuwa shida, nikimtoa mtoto wake Yonathan itakuwa shida. Hapa ninafanyeje sasa? Ninafanyeje sasa? Nafanyeje? Akamficha Yonathan, hakumtoa sadaka, lakini mjukuu wake na Sauli alimtoa. Kwa akatoa watu 7. Wale watu 7 wakatundikwa, wakauawa. Walipouawa ndipo nchi ikafunguka. Unajua kila mtu analalamika maisha ni magumu, maisha ni magumu. Kila mtu, mlokole analalamika, asiyemjua Yesu analalamika. Maisha ni magumu, maisha ni magumu. Njaa inasumbua, njaa inatesa. Lakini iko njaa mtu anatembea nayo kwa sababu ya yale yaliyotangulia. Hata kwenye Biblia walikuwepo wenye njaa ya madaraka tu. Walikuwepo wanaotafuta utawala, kama yule Herode aliamua na kutangaza vijana wote wa chini ya miaka 2, kuanzia miaka 2 kushuka chini, wauawe baada ya kusikia mfalme Yesu amezaliwa. Akatangaza wauawe kwa sababu ya uchu wa madaraka, njaa ya madaraka. Lakini kuna Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu kwa sababu ya njaa ya fedha. Alifikiri akipata vipande 30 anaweza akawini, kumbe bado alikuwa amekosea, hakufanikiwa. Mwisho wake akajinyonga. Kuna wengine wakina Rahabu walikuwa na njaa maisha, wakawa wanafanya kazi za ukahaba, walidhani watafanikiwa, lakini Mungu akafanya muujiza na kuwatuma wapelelezi, wakafikia kwenye nyumba ya Rahabu. Rahabu akaokolewa baadaye. Kuna watu wengi, kuna visa vingi kwenye Biblia ambapo tunaona watu walikuwa na njaa za kila namna. Tunaona yule mwana mpotevu amechukua kila kitu kwa baba yake na amekiuza. Njaa ikampiga kule mahali aliko. Njaa iliuma, Biblia inasema akaungana akaanza kula chakula pamoja na nguruwe kwa sababu njaa ilimpiga. Baadaye akarudi kwa baba yake. Njaa ni njaa. Haijalishi ni mnene analiumwa njaa. Haijalishi ni mwembamba anayo njaa. Haijalishi ni mzee ama ni kijana, amebeba njaa. Njaa inatesa, njaa inasumbua. Daudi akasema, pamoja na kuwa nina njaa, sitakaa mahali hapa kama mfalme kuwaongoza watu wenye njaa, kuongoza taifa lenye njaa, kuongoza kanisa lenye njaa, kuongoza familia yenye njaa. Nitakwenda mbele za Baba, nitaomba msamaha, nitamuuliza, Baba, nimekukosea nini? Na Bwana atanijibu. Bwana akamjibu akasema, sio tatizo lako, ni tatizo la baba yako. Huu ni wakati.
Ambao Bwana anatuonesha matatizo yetu, anatuonesha tumepata njaa kutoka wapi. Huu ni wakati ambao Bwana anasafisha miendo yetu. Huu ni wakati ambao Bwana anarekebisha njia zetu, anarekebisha kazi zetu, anarekebisha vipato vyetu, anarekebisha. Maana wako waliotutangulia wameharibu kila kitu. Tunatamani tuende njia njema, lakini wako wanaozuia, wako watu wanaozuia. Wengine wanazuiliwa na waume zao, maana wana njaa za kuishi kwenye ndoa. Wengine wanazuiliwa na wake zao, wengine wanazuiliwa na watoto zao, wengine wanazuiliwa na babu zao. Wameharibu kila hatua, wameharibu kila kitu. Oh, asubuhi ya leo nataka nikwambie, njaa yako mwambie Bwana Yesu. Njaa yako mwambie Bwana Yesu. Ni kipi kinakusumbua? Mwambie Bwana Yesu. Inawezekana ni wanaume, huwezi kutulia. Kila mwanaume ni wa kwako, mwenye mapengo wa kwako, mwenye meno yaliyotoka nje wa kwako, mwenye kitambi wa kwako, mwembamba wa kwako, kila shape wewe unabeba. Hiyo ni njaa mwanangu, hiyo ni njaa, hiyo ni njaa. Hebu mwangalie Yesu aiondoe njaa yako, aiondoe njaa yako. Hiyo ni njaa mbaya. Mwingine njaa yake ni kutamani kunywa pombe tu, kulewa tu kidogo, yaani nisipokunywa naona kama maisha hayaendi. Hiyo ni njaa, mgeukie Yesu. Mwingine unajua, yaani bila umbea yeye hajaishi. Unajua. Nimewaambia watu jana juzi, kama anajua kwa nini unamwambia? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama anajua kwa nini unamweleza? Kila hali unajua. Utafikia amemeza redio sijui Tunduma FM ambao masaa 24 tu kiwasha wewe unaikuta tu inaongea. Ndio wambea walivyo. Na wako makanisani. Tena wengine wanasema wameokoka. Tena wengine wana mpango wa kwenda mbinguni kabisa. Lakini njaa ya umbea inamsumbua. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia watu mahali fulani. Tulienda mahali kwenye huduma. Tukakutana na mwanamke analia mtu mzima. Analia, tukawa tunazunguka nyumba kwa nyumba. Tunafika pale mahali kwake, tunaona majani yameota mpaka juu hivi. Majani yameota kwenye nyumba yake. Alikuwa muumini wa kanisa fulani. Hasa tunazunguka kwenye zile nyumba za jirani, tunazungukia uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Nakuta yule mama analia, alikuwa Mnyakyusa mwenzangu. Sasa analia Kinyakyusa, gwegwa ndefu, gwegwa ndefu, gwegwa besi. Kumbe alifiwa na mume wake. Sasa anamsifia mume wake, mwanaume wa ndevu, mwanaume mwenye bezi. Sisikii bezi sasa, niko peke yangu mjane. Analia, anazunguka. Kwa pale tukawa tunafika, naona majani yameota mpaka juu. Nikasema huyu mtu kweli yuko vizuri, nywele zile amekuwa kama hajawahi kuzichana kwa muda mrefu sana. Nikaanza kuulizia kuna tatizo gani? Wakasema huyu mama anayelia huyu alifiwa na mume wake miaka 7 iliyopita, bado analiaga tu. Wewe ulipitia tatizo fulani, jaribu fulani mwaka jana, bado unaliaga tu. Acha kulia, hiyo ni njaa. Unajiletea matatizo. Unalia tu muda, unajua nilifiwa. Kwa hiyo sasa, kwani wengine hawafiwagi? Unajua mme wangu mimi, yani mme wangu. Utazungumza miaka na miaka na miaka kwa sababu ya mume. Achana naye. Usianze kuhangaika na huyo. Kila wakati unazungumza habari zake, habari zake zitakuchefua, utashindwa kwenda mbinguni. Haleluya. Wewe kila wakati unasema walinikwaza kanisani na waachie na kanisa lao, usiwaachie.
Ng'ang'ana hapo hapo, wao ndio waondoke. Haleluya! Kwani walikuleta wao? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu, ng'ang'ania wokovu. Mwambie ng'ang'ania hapa hapa. Usitoke ng'o. Ukitoka unataka akae nani? Kuna nafasi zako zingine usipokuwepo wewe hapatakuwa vizuri. Watu wengine wanakuchukia kwa sababu tu umekuwa katibu wa kanisa, ama kwa sababu umekuwa mwazina, ama kwa sababu umekuwa shemasi, dikoni. Lakini hata angepewa hatafanya kazi kama wewe. Haleluya. Hapa tulipokaa kila mtu amevaa nguo ya kwake. Na kama bahati nzuri umeazima, bado kwa sasa tunaona ni ya kwako. Haleluya. Kuna wakati tunazimaga koti, sweta, baridi, naomba nivae. Lakini bado tukikuangalia sisi tunaona ni la kwako. Na kuna watu wengine wako makanisani wamevaa mavazi ya kuazima. Tunafikiri ni walokole wenzetu, lakini unakuta anapinga neno la Mungu. Mwingine ni mlokole kabisa, yuko kwenye fellowship kama mimi ninavyosemaga, lakini hataki wokovu unaosema. Kitaka kuwa na semina, basi yeye lazima aandae yeye, sio wewe. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu, kiu ya kumtafuta Bwana, sio kiu ya kumkwaza mchungaji, sio kiu ya kumkwaza unayeimba naye. Tafuta Bwana. Haleluya. Geukia uso wa Bwana. Ukigeukia uso wa Bwana, Bwana anayo majibu. Bwana analo jambo la kusema na wewe. Unajua nyumbani ni nyumbani, eh? Haijalishi nyumbani kuna malumalu au ni udongo umesiliba, lakini ni nyumbani. Nyumbani kuna umeme au mnatumia kibatari ama mshumaa, nyumbani ni nyumbani. Haijalishi, nyumbani ni nyumbani. Na ndio maana unakumbukaga nyumbani, kwa sababu nyumbani hatuangalii tunalala chini au tunalala kwenye kitanda. Nyumbani tunakuheshimu. Mtu asiyependa nyumbani kwake ama kwao, kwa wazazi wake, analo tatizo. Ndivyo ilivyo hata hapa tunapokuja, tunang'ang'ania nyumbani, tunaenda nyumbani kwa Bwana, maana wenyeji wetu si hapa duniani, wenyeji wetu ni mbinguni. Huko ndo nyumbani kwetu, huko ndiko kwa Baba yetu. Hata kama watatuzuia barabarani, watasema mvua zimenyesha sana, madaraja yameharibika, lakini nyumbani tutaenda tu, tutarudi nyumbani. Ziko njia tunazozipitaga, lazima uende nyumbani. Usiharibu nafasi yako kwa sababu ya maneno ya watu. Watu wanajua kusema, watu wanajua kuongea, watu wanajua kutukana, lakini wewe acha waseme. Usiku ikifika watalala, na wewe asubuhi unaamka unaendelea tena kanisani. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba, heri kung'ang'ania kwa Bwana, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kitu chochote. Wakikusema wewe ng'ang'ana, oh, wakikutesa wewe ng'ang'ana, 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 bila kujali kitu chochote. Naomba ufumbe macho yako, naomba ufumbe macho yako, na ukiweza unyoshe mikono yako juu miwili. Kuna mwingine hujui dakika mbili zijazo baada ya hapa kipi kitatokea. Kuna wengine tutatembea kwa mguu kurudi majumbani. Kuna wengine tutapanda vyombo. Ajali ya Mungu atusaidie. Ukiwa umefumba macho yako, ninakwenda kuomba.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno. Asante kwa ajili ya watu wako waliosikiliza, wale waliokuwa tayari na kusikiliza. Tunajua wengi masikio yalifunguliwa kwa ajili ya kusikia, lakini Bwana, sikio la ndani unalijua wewe, sikio la rohoni unalijua wewe. Kuna watu wako hapa na njaa za kupata mume, za kupata mke, za kupata watoto, za kupata wazazi wa kiroho. Kuna watu wana njaa za kufanikiwa kwenye biashara zao, hata wanahangaika kwenda kwa waganga, wameitwa wa kienyeji ili tu wafanikiwe, maana ni njaa, wanatafuta kuishi. E Bwana, ukatuhurumie, ukatusamehe. Kuna watu wengine wamehangaika hapa mahali, wengine wamehangaika kutafuta namna yoyote, wengine wana njaa mapenzi tu, hawana lolote, wana njaa ya dhambi, dhambi, dhambi. E Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tumenyosha mikono yetu juu, ishara ya kwamba tumesalimu amri, ishara ya kwamba tunasikiliza kwako, ishara ya kwamba ututendee. E Bwana, mtazame mama huyu, mtazame baba huyu, tazama binti na kijana huyu, tazama mtoto huyu. Wengine wana njaa ya kusoma, wengine wana njaa ya kusomeshwa, hawajui nani atawasomesha, maana yeye ni yatima, wazazi walikwisha kufa. Bwana haoni njia. Ninaomba Bwana, onesha njia kwake, onesha nguvu kwake, onesha uwezo kwake, onesha uwezekano kwake, katika jina la Yesu Kristo. Pepo uzuiae mafanikio ya mtu, pepo uzuiae maendeleo ya mtu, ewe jini uzuiae mafanikio ya mtu, kuanzia sasa ninakuamuru katika jina la Yesu, toka mahali ulipo, achia mahali ulipo, achia mahali ulipo. Uliyezuia mafanikio ya huyu mama, uliyezuia mafanikio ya huyu dada, uliyezuia mafanikio ya huyu baba, uliyezuia mafanikio ya huyu kaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tosha Bwana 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 Yesu. Leta kiu ya kula na kunywa, e Bwana, tuwezeshe kupata chakula, kusiwe na njaa majumbani mwetu, kusiwe na njaa kwenye familia zetu, kusiwe na njaa kazini mwetu. Wengine wana njaa ya vyeo, wamekaa muda mrefu, wakati wengine wanapandishwa, wao bado wako pale pale. E Bwana, wakumbuke asubuhi ya leo. E Bwana, wakumbuke saa hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najua shetani upo unayezuia mipango ya watu. Shetani unayemwaga damu, umeleta laana kwenye hiyo familia. Kila mwaka watu wanakufa na kila wakati wanayo magonjwa. Wengine wameita haya magonjwa ya ukoo wetu, wameita magonjwa ya familia yetu. Hiyo ni njaa. Bwana Yesu, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako, wasaidie watu wako. Wengine ni wagonjwa, wameenda mahospitali, wako na njaa ya uponyaji. E Bwana, e Bwana wakumbuke, e Bwana wakumbuke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uzuiae shetani, uzuiae, ninakuamuru sasa utundikwe, ninakuamuru sasa utundikwe, utundikwe sasa kwa kisasi cha Bwana, utundikwe sasa kwa kisasi cha Bwana, kwa kisasi cha Bwana, kwa kisasi cha Bwana, kisasi cha Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tufungue watu wako. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu kwetu, ni heshima kwetu. Endelea kuwa nasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.